Hivi wewe ikitokea shida utaitwa kweli hata kwenye baraza la wazee? Utaitwa kwamba mwendeeni Ana, mwendeeni Simo kwa tatizo hili, mwendeni Karusha. Watasema mwendeni Anastasia, mwendeni Mere. Utaitwa. Kasema mule gerezani kuna Mwebrania mmoja atakayeweza kutuondolea hili tatizo. Kasema nani huyo? Nendeni mkamlete. Kakaletwa ka kijana kadogo, wala hakajaoa. Nafikiri kalikuwa kama Ema hivi au Simo, wote hawa hawajaoa, huyu hajaoa, na wasichana mmo humu wataoa baadaye. Huyu hajaoa, huyu hajaoa, na yule pale mwingine yuko pale. Si Paulo ameshaoa, achaneni naye yule, ameshakabadilika. Wakauliza tukapate wapi ka kijana? Kalipoletwa walishangaa, kwa sababu walimuona ni kijana mdogo sana. Biblia inasema wakakafanyia kitu kimoja cha ajabu, wakakaosha. Maana yake wakakapeleka kwenye bafu. Si unajua mambo ya gerezani mabaya, si ndio? Pengine kalikuwa kananuka gereza gereza. Wakakaosha, wakakanunulia na nguo mpya. Kakafika kwa mfalme. Aliuliza hivi, huyu ndiye mtu mwenye akili mlioniletea? Lakini kumbuka anamwakilisha Mungu, ni wakili wa Mungu. Huyu ndiye mliyeniletea? Je, kijana, waweza kunifumbulia ndoto yangu? Kakasema nieleze. Kakasema mimi sijui kutafasiri ndoto, ila Mungu anaweza kukuonyesha. Farao alikuwa hajalisikia hilo hata mara moja. Kijana anayemwakilisha Mungu yuko mahali pale, hana wasiwasi. Vijana hongera, mkiwa na Mungu mna nguvu. Ila kama hujaapa, tutaapa leo. Yusufu akaeleza Farao akasema, kwanza ndoto yako ni moja tu. Kuna miaka 7 ya shibe, unahitaji ujitafutie chakula cha kutosha, maana dunia nzima ya wakati huu itapata shida, mvua haitanyesha, kutakuwa na ukame, watu watakufa wengi kwa njaa. Farao akasikiliza. Baadaye halafu tena kuna miaka 7 mingine ambayo ni ya shibe sana, 7 ya njaa, 7 ya shibe. Sasa ni juu yako mfalme kutafuta mtu atakayekusanya vyakula miaka ile ya shibe ile 7, uweke magodauni, jenga magara, kila mkoa, kila wilaya, kusanya chakula. Halafu njaa ikija, watu watakuja kwako kama mfalme, watahudumiwa chakula. Farao, Biblia inasema akaanguka mbele ya kijana Yusufu, maana yuko pale anamwakilisha Mungu. Amen. Unajua tuna nguvu ila tuna matatizo. Hivi vichwa hivi vinahitaji tutafute. Sasa hivi ninatafuta supana. Ikiwezekana nivifungue kabisa, kwa sababu hivi vichwa ninafundisha hapa, ukifika huku unabadilika. Yaani sijui nilete handbrake sijui, kwa sababu unajua mimi sipataki shida. Biblia inasema ikaja miaka 7, mvua ikanyesha, Misri ikawa na chakula cha kutosha, kila mmoja akakusanya. Halafu Biblia inasema hivi, ndipo Farao akasema, sijaona mtu mwenye hekima kama hii, Maana Mungu anasema Mungu wa Yusufu ni tofauti na Mungu wa Misri. Maana Mungu wa Yusufu anaonyesha. Kwa nini wewe Mungu hakuonyeshi? Kwa nini wewe Mungu hatembei pamoja na wewe? Kwa nini Mungu hajakujibu? Kwa nini mimi Mungu hajanijibu? Nina tatizo. Kama unaomba maombi yako hayajibiwi, cheki maisha yako yakoje. Kama mimi ninaomba inabaki tatizo liko pale pale, mimi ndio mwenye tatizo, sio Mungu. Biblia inaniambia yuko pale Yusufu anamwakilisha Mungu. Chakula kikanunuliwa watu, halafu akasema hivi, akasema sasa wewe Yusufu utakuwa waziri. Sema amen. Utasimamia maghala yote ya kujengwa katika mikoa na katika wilaya. Sema amen. Wewe Yusufu utakusanya chakula, maana nimekuona kuwa mwaminifu. Unaona neno lilo alilolitumia, nimekuona kuwa mwaminifu. Biblia inasema kisha Yusufu akaenda mpaka kwenye chumba cha Potifa, akarudi mara ya pili. Potifa akasema, zawadi nyingine utaoa huyu binti yangu bila mahari. Yaani sisi tutapata wapi vijana tuwe tunawapa tu wasichana? Maana wakati mwingine unajua unapangiwa mahali ili usimpate. Naambia milioni 6 kwa sababu nimekuona unakaa vibaya vibaya, naambia huyu ili asikataliwe, naambia milioni 7, nina milioni 1. Hapana, huyu amesoma, huyu ameendelea sana. Hapo unasema Mungu Bwana amekataa, kumbe ukuonekana mwaminifu. Akasema zawadi ya pili, pamoja na kuwa waziri, pamoja na kuwa mkuu, ninakupa binti yangu. Ndio maana anasema Yusufu alimuoa binti nani? Potifa. Alipewa bure bila kutoa hata shilingi moja, na ikatangazwa Misri nzima kwamba binti Potifa ni mke wa waziri mkuu Yusufu Mwebrania. Yusufu akatembea akakusanya chakula. Ndipo ndugu zake wanahamia huko, wanaenda kukaa wanakula vya bure. Alikuwepo mtu wa Mungu, wakili wa Mungu pale. Wewe ni wakili wa Mungu. Kila sehemu unayosimama jitambue hivyo. Lakini ukumbuke aliyekuweka kuwa wakili ni Mungu mwenyewe. Utatoa hesabu. Nataka kumaliza, maana muda sio rafiki sana. Sasa nataka twende sehemu nyingine, mengine tutayapitia wakati wa kurudia, kwa maana nitaendelea kurudi. Kwa mfano huo ukurasa nimeandika maneno fulani, anasema tutatoa hesabu, ametupa vitu vya kumiliki, vimpe utukufu yeye na mpango wake. Hii ndio sababu kubwa ya mafundisho ya Yesu katika Luka hiyo. Kwa hiyo mtu anapookoka anapaswa kujua wazi kuwa yuko duniani kwa kumwakilisha Mungu, na ipo siku atasimama mbele ya Bwana. Tutasoma huko baadaye. Ninapotaka kwenda kusimama ni katika sehemu inayofuata. Inasema iko siku ambayo Bwana mwenyewe ameiweka ya kuja kufanya nini? Kukata maneno ya watu. Tumeisoma hiyo Wakorinto 2. Watu wamezoea kukata rufaa, nimesema mahakama kuu, mahakama za mkoa, kuweka mawakili wa kuwatetea. Kinyume chake Biblia inasema ipo siku ambayo Yesu ameiweka, hakuna anayeifahamu, hata mchungaji Kanunu haifahamu. Nimeandika hivyo. Nabii anayekuita hafahamu, mtume hafahamu, nani sijui hafahamu, watumishi wengine wala hawajui.
Ila Yesu peke yake ndiye utakutana naye au utakabiliana naye uso kwa uso. Ukurasa unaofuata nimesema tutakapokutana, Paulo anaandika, tukisoma kifungu hicho cha 10. Anasemaje Paulo? Tusome hicho kifungu cha 10. Paulo, hebu tusomee Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 10.
Kwa maana imetupasa sisi sote
Kwa maana inatupasa sisi wote
kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu
tutadhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha yule Kristo mwenyewe,
cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyoyatenda kwa mwili,
kila mtu apokee sawasawa na mambo aliyoyatenda,
kadiri alivyotenda,
kadiri, yani kipimo alichotenda. Mungu atakuonea, utapokea kipimo ulichotenda.
kwamba ni mema au mabaya.
Kama utakuwa umetenda mema utapokea kipimo chake, kama ni matendo mabaya utapokea kipimo chake. Ukurasa unaofuata nimesema unaposoma vifungu hivi unahitaji kujua hapo hakuna rufaa. Unajua watu, kuna kitu kimoja huwa kinanisikitisha kidogo, sijui wanajua, eti mnafanya ibada ya mtu aliyekufa. Mnasemaje sasa? Tuombe, pengine Mungu atampunguzia yale manani yake, manini wanaitaga adhabu ya kaburi. Halafu sasa wanaanza, baba mtazame marehemu. Hivi kwanza mnajikumbusha misiba tu. Acheni hayo maombi, ni ya watu ambao hawamjui Yesu. Unajua ya kwamba mtu anapokufa tu anahukumiwa. Mwenye kuhukumu ni Yesu peke yake. Huwezi kuomba mtu ukamtoa motoni. Kuna mtu na kuhukumiwa maana yake ni maamuzi yako. Mke wangu jana akanikumbusha mfano mmoja. Kulikuwa na baba mmoja alikuwa anawinda, mwindaji sana. Haenda porini, sasa hajui jina. Alipokuwa anawinda akamwona swala. Wakawa anamfuatia, anakimbia, anakimbia, anakimbia. Kulikuwa na majani yametanda, kumbe pale kulikuwa na shimo lile la kupasua mbao, la wapasuaji wa mbao. Wasukuma tunaita mapunda. Shimo limeshafunikwa na majani. Kale kaswala kakaruka kakapita. Yeye alipofika pale akafanya nini? Akadumbukia, akazama. Kakamo. Sasa watu wakawa wanapita, wanapita, wanapita na wenyewe wawindaji wenzake wakamuona analia kule chini. Walipochungulia wakamwona ni mtu, jamani, mwenzetu ameshakazama humu. Tufanyeje? Tafuteni kamba. Wakaenda kutafuta kamba ndefu kabisa ya zile nani wanaitaga manila zile kubwa zile, wakamtupia. Ishika ile kamba. Anaishika. Wanamwambia basi shikilia kabisa, ifunge kwenye mikono tukuvute. Wanaanza kuvuta, baadaye analifungua lile likamba, anarudi pu. Jamani, umeachiaje? Nilichoka. Wanamtupia tena, analishika, anapanda, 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 akifika mahali analiachia, anarudi. Wakachoka, akasema shauri yako sasa, sisi tunaondoka. Ondokeni tu. Kuna watu wengine hata sasa natupa kamba hawataki kuishika, mtafia kwenye dhambi. Wakamwacha, alifia humo humo. Kwa hiyo mtu kama alichagua kutenda mabaya, huwezi kuomba ukamtoa motoni. Jamani, wokovu ni wa mtu binafsi. Mimi kama mimi, Mungu ananitazama mimi, na wewe anakutazama kama wewe.
Huyo hapa anamtazama, kila mtu anamtazama yeye kama yeye. Ndio maana Paulo katika Wagalatia 6 mstari wa 4 na wa 5 anasemaje? Nimalize na kumaliza.
Lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe,
Kila mtu ni uchaguzi. Na leo mimi nawapa uchaguzi, kila mtu apime kazi yake yeye mwenyewe.
ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu,
Utasema umeokoka wewe mwenyewe, hujaokoka wewe mwenyewe na Mungu wako.
wala si kwa mwenzake.
Wala sio kukaa mna hukumu watu. Yule fulani hajaokoka kabisa, wewe je? Unajua watu ni mafundi sana wa kuangalia wokovu wa wenzao. Ni kweli. Fulani hajaokoka kabisa, hajaokoka. Fulani. Yaani mimi nimemuona kwa macho, wewe ni nani? Unajuaje? Je, kama ameandikiwa jehanamu, kwa nini unamfuatilia mtu wa jehanamu? Waacheni kama yule mwenye kamba afe na roho kwake.